Mwalimu.
Jana tukajifunza, juzi tulijifunza muhuri wa Mungu.
Ndio mwalimu.
Jana tukajifunza Babeli, tukaona jinsi ambavyo Babeli imefanya nini, imeanguka. Tukaona Ufunuo, kuna mama katika Ufunuo 17 ambaye anaitwa Babeli, na huyo mama ni kahaba mkuu.
Kahaba mkuu.
Tukaambia jina lake nini? Ni mama.
Ndio.
Njia nyingine ako na nini? Ako na watoto.
Watoto
Tukasema jinsi mama alivyo ndivyo watoto wake walivyo na nini, walivyo.
walivyo.
Kwamba kuna kanisa moja tuliona, kwa maana maandiko yanasema mwanamke anawaashiria nini? Mwanamke kwa unabii anawaashiria kanisa,
Kanisa. Ndio mwalimu.
na kanisa ambalo ni safi linafaa kumtii nani?
Mwenyezi Mungu.
Linafaa kumtii Mwenyezi Mungu. Lakini tukaona huyu mwanamke ni kahaba. Nini kinafanya mtu awe kahaba?
Ndio.
Ni wakati ambao badala ya kumfuata Kristo ambaye ni mume wa kanisa, anafuata mafunzo ambayo sio ya Kristo.
Ako na watu wake.
Ndiyo jambo ambalo linamfanya awe nini? Awe kahaba.
Ndio.
Mwalimu, leo ni mwisho wa mafunzo ya unabii, end of all presentations, kwamba leo tunakamilisha mafunzo ya unabii tukifunga mkutano siku ya leo.
Ndio mwalimu.
Kesho tunafanya ibada, kisha tutarudi makwetu
Ambayo watu wote wamekaribishwa.
ambao watoto wamekaribishwa. Tumewafunza ukweli, tumewafunza kutoka kwa maandiko. Kuna wale ambao wamekubali, kuna wale ambao wanazidi kukataa. Tunaomba Mungu awasaidie mzidi kukubali ukweli wa Mwenyezi Mungu. Leo ni mwisho wa mafunzo yote.
Ndio mwalimu.
Mwalimu, jana nikakupa ahadi, nitakufunza mwanamke wa Ufunuo ambaye amesimama kwenye mwezi na amejivika jua.
Ndio mwalimu.
Hiyo ndio ambayo ahadi nilikupa jana, kwamba hayo ndiyo ambayo nitakayofanya nini, nitakayokufunza.
Funzo leo.
Na mada yetu itakuwa kutafuta kanisa la kweli. Jana tuliangalia kanisa la uongo ambalo linaitwa Babeli, na Kristo akatuambia katika 18 mstari wake wa 2 na 3 Ufunuo kwamba tufanye nini? Tuondoke Babeli. Mwangu tusomee hapo Ufunuo 18 mstari wake wa 2 na 3.
Ufunuo
Tuna maandiko.
yasema hivi:
Maandiko yanasema
Akalia kwa sauti kuu
malaika analia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka.
akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Aha, endelea, endelea, endelea.
Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara na nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Kwa kuwa, endelea, endelea mtumishi, endelea.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti nyingine kuu kutoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake,
tokeni kwake enyi watu wangu,
enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake
wala msipokee mapigo yake.
wala msipokee mapigo yake. Kwamba Babeli imeanguka na tunaambiwa tuondoke kwa hiyo Babeli ambayo tuliona ni kanisa la Roman Catholic Church, ndio ambayo inaitwa Babeli, na likasema liko na watoto.
ndio
Tukasema jinsi mama alivyo ndivyo watoto wake walivyo. Kama mama anaabudu siku ya Jumapili, watoto wanafanya nini? Wanafanya ibada katika siku ya Jumapili.
wanaabudu siku hiyo.
Kama mama anabatiza kwa kuzamisha ndani ya maji, pia watoto wanafanya nini?
Wanabatiza kwa kuzamisha chini ya maji mwalimu.
Ndani ya maji. Yaani wanabatiza kwa kunyunyuzia maji. Mwalimu, tunakazana kulitafuta kanisa la kweli.
Naam. Je, ni lipi?
Mwalimu, je, tunaweza kupata kanisa la kweli?
Naam. Biblia Takatifu peke yake.
Kuna maswali mengi kwenye maandiko. Kuna maswali mengi watu wanajiuliza kwenye dini, na tumepita watu wametuuliza maswali mengi mengi sana, maswali tofauti tofauti.
Naam. Tofauti tofauti.
Sikia vile ambavyo mwandishi mmoja anaandika, anasema kuna swali moja tu ambalo tunafaa kufanya nini? Watumishi wangu, naomba tuwe pamoja.
Tuko pamoja mwalimu.
Mwandishi mmoja anaandika hivi, ili kumaliza vita vya kidini, kuna swali moja tu ambalo tunafaa kufanya nini?
Naam. Kulijibu.
Kujiuliza.
Na hilo swali ni kanisa gani la kweli? Which is the true church?
Swali.
Tukisuluhisha hilo swali moja tu, maswali yote ya kidini yatakuwa yamefanya nini?
Naam mwalimu. Yamejibiwa.
Yamesuluhishwa.
Ndio mwalimu.
Ukisuluhisha swali moja tu, kanisa la kweli ni lipi, maswali yote yatakuwa yamefanya nini?
Ni lipi? Yamejibiwa.
Yamesuluhishwa. Hiyo ni mwandishi mmoja aliandika hivyo. Mwalimu, kuna makanisa mengi na tukasema yamezidi 40,000.
Naam.
Njia nyingine kuna madhehebu zaidi ya 40,000. Tukauliza swali, hayo madhehebu yote, je, yote yanaweza kuwa ya Kristo?
Swali.
Ni swali ambalo tunaweza kujiuliza. Kuna zaidi ya madhehebu 40,000. Swali ni mangapi ni ya Kristo?
Swali.
Madhehebu ngapi ambayo ni ya Mungu? Kwa hayo madhehebu yote. Mtumishi, Waefeso 4 mstari wa 4 hadi 5.
Naam. Yasema hivi.
Waefeso 4,
Ine yasema mwili mmoja na roho mmoja.
mwili, mwalimu tuende pole pole.
Haya basi mwalimu.
Mwili mmoja.
Naam.
Naomba mtumishi wa pili aweze kutusomea kitabu kinaitwa Wakolosai 1:18. Maandiko yanasema kuna mwili mmoja. Kwenye Biblia mwili unasimamia nini? Mwili unawakilisha nini? Wakolosai 1:18, tupe maandiko linasemaje?
Andiko linasema, naye ndiye kichwa cha mwili,
Inazungumzia habari za Kristo kutokapo juu, na tunaambiwa yeye ndiye kichwa cha nini? Cha mwili, yaani cha kanisa.
yaani cha kanisa.
Kwamba njia nyingine kanisa ni nini? Ni mwili. Na maandiko yanasema kuna miili mingapi mwalimu?
Moja
Mwili mmoja.
Mwili mmoja. Kwa njia nyingine kuna makanisa mangapi ambayo yanaweza kuwa ya Mungu?
Moja.
Moja tu. Kwa njia nyingine niulize swali, Kristo akiwa kichwa cha kanisa, unaweza kuweka miili mingapi kwa hiyo kichwa?
Naam. Mwili mmoja tu.
Mwili mmoja. Mwalimu, naomba uingie mstari wa 5.
Naam. Mstari wa 5 yasema hivi: Bwana mmoja,
Inasemaje? Tuna Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja.
imani moja, ubatizo mmoja.
Hakuna batizo mbili, hakuna imani mbili, imani ni moja.
Ndio.
Ile ni ya Kikatoliki ama ni ya African ama ni ya Christian Church. Imani ni ngapi?
Moja.
Moja. Tunaenda kutafuta hiyo imani moja ya Biblia, ya maandiko ya Biblia ni gani?
Ndio mwalimu.
Hapa tunaweza kupata ni imani ya African. Mwalimu, watu wengi hupokea dini yao kwa njia ya kuzaliwa.
Naam.
Kwa sababu ulizaliwa ukiwa Mkatoliki ama wazazi wako walikuwa Wakatoliki na wewe unafanya nini? Unaenda kanisa Katoliki. Je, hiyo ni sababu tosha ya kwenda kwa dhehebu fulani?
Swali.
Haitoshi mwalimu. Mwalimu, kwa mfano, huo umezaliwa kwa Wabudha. Wabudha ni wanaoabudu Mungu kule India.
Naam.
Useme kwa sababu mimi nilizaliwa kwa Budha nimetosheka, kwa sababu wazazi wangu walikuwa Wabudha. Utaifikia wakati wa kujua ukweli?
La hasha.
Hautawahi jua ukweli. Kwa hivyo inahitaji fanya nini? Usome Biblia ujue dini ni gani ya kweli, sio kupokea dini kutoka kwa wazazi.
Ndio mwalimu.
Mwalimu, watu wengine wanaenda kanisani kwa sababu kanisa ni kubwa, kwa sababu hiyo kanisa imerembeshwa vizuri, kwa sababu imejengwa vizuri, ndio maana wengine wanaenda kanisa, ama kwa sababu ni karibu na kwetu, ama bwana yangu anafanya nini, anaenda hiyo kanisa,
Naam. Ajabu. Ndio. Ati kanisa ni kanisa.
ama kanisa ni kanisa. Mwalimu, ama watu wengi wanaenda kanisa, wanaenda hiyo kanisa. Mwalimu, ukiona kanisa ambayo watu wengi wanaenda hiyo kanisa, kuna uwezekano huwezi kuwa ya kweli. Kwa nini? Kitabu ni Mathayo 7:13. Tusome maandiko.
Mata.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Biblia inatuambia tuingie kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi wanaingia hapo upotevuni.
na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Kwamba kanisa inaweza kuwa na washiriki wengi, inaweza kuwa na waumini wengi, lakini hapo inaweza kuwa unaenda wapi? Upotevuni. Endelea mtumishi, 14.
14 andiko linasema,
Andiko linasemaje?
bali mlango ni mwembamba na njia imesonga, na njia imesonga iendayo uzimani,
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani,
nao waionao ni wachache.
nao waionao ni wachache.
So usiende kanisa kwa sababu iko na washiriki wengi, enda kanisa kwa sababu inafunza nini? Ukweli. Mwalimu, swali linabaki, nitalipataje kanisa la kweli ili nifanye nini?
Swali.
Niingie. Na mwandishi wa historia akatuambia, ukisuluhisha swali moja tu, kanisa la kweli ni lipi, utakuwa umesuluhisha masuala yote kwenye dini. Swala moja jioni ya leo, nitalipataje kanisa la kweli?
La kweli.
Swali.
Mwalimu, tunafanya nini wakati tunataka kujua ukweli?
Naam. Biblos.
Tunaingia kwenye Biblia. Kwa nini tunaingia kwenye Biblia? Kwa maana Biblia ni mwangaza inayotufunza wakati tuko kwenye utatanishi.
Ndiyo mwalimu.
Mwalimu, je, Kristo ana kanisa lake kwa ulimwengu?
Naam. Swali.
Ni swali. Mwalimu, kabla sijaendelea, acha niwafunze jambo moja. Wakati Kristo alikuwa hapa ulimwenguni, alizaliwa akaishi na Wayahudi. Wakati mmoja mtumishi akaenda kwa Wayahudi akapata wanauza kule kanisani.
Naam. Naam.
Wakati alipata wanauza kanisani, akawacharaza viboko, akawaambia, hamtafanya nyumba ya baba yangu kuwa nini? Nyumba ya wezi.
Ndio.
Kwa maana njia nyingine Kristo akawa anasema nini? Hiyo nyumba ni ya nani? Ni yangu. Kwa hivyo mkitaka kupata kuna mtoto analia hapa. Tafadhali kuja mbebe mtoto asilie tena.
Peleka mtoto kwa Yesu.
Naomba mkamchukue mkanyamazishe. Kristo akasema, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya nini? Ya wezi. Kwa njia nyingine Kristo alikuwa anasema nyumba ambayo ilikuwa inapatikana kwa Wayahudi ilikuwa ya nani? Ilikuwa ni yake.
Ndiyo mwalimu.
Mwalimu akahubiria Wayahudi, akawahubiria Injili kama hii tunawahubiria, wakamkataa. Wakati walimkataa, najua Kristo aliwaambia nini? Ingia kitabu ni Mathayo 23:37 hadi 38. Tupe maandiko kwa wepesi.
Msomaji
Je, Kristo ana kanisa katika ulimwengu huu?
watatu wako pale. Msomaji watatu wako pale.
Msomaji wa tatu akasome asije akalala. Je, Kristo no 37, 23 verse 37 kwa wepesi, muda haupo pamoja nasi.
Mathayo 23 ngapi mwalimu? Haya.
Neno la Mungu lasema hivi: Ee Yerusalemu,
Inasemaje? Kristo anaiambia Yerusalemu, e Yerusalemu, Yerusalemu,
uwauaye manabii
uwauaye manabii
na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako,
na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako,
ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako,
ni mara ngapi nimetamani kuwakusanya pamoja watoto wako,
kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
lakini hamkutaka. Malizia 38.
Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Mama, achia hapo kwamba wakati ule kanisa la Israeli lilikuwa kanisa la Mungu, lakini walipomkataa Mungu, Mungu anawaambia sasa hiyo kanisa nimefanya nini? Nimewaachia. Swali, Kristo alibaki ulimwenguni bila kanisa? Kitabu ni Mathayo 6:18. Je, Kristo alibaki ulimwenguni bila kanisa?
Mathayo 6,
18, tusomee kwa wepesi.
Andiko linasema ili usionekane na watu kuwa unafunga.
Linasemaje? Mwalimu, 6:18.
Mwalimu. 6:18.
Pahali nasema Petero, katika mwamba nitalijenga kanisa langu. 18:6. Hebu wangafika kule.
18:6. Andiko linasema bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Mwalimu,
Mwalimu.
fungu ni 16:18. 16:18.
Biblia inasema, nami nakuambia
Inasemaje? Nami nakwambia ewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
na juu ya mwamba huu mimi Kristo nitafanya nini? Nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitafanya nini?
Haitalishinda.
Haitalishinda. Kwamba Kristo akakataa kanisa la Waisraeli, akajenga kanisa lake kwake, akalianzisha na wanafunzi wake.
Naam.
Mwalimu, tunataka kulitafuta kanisa la Mungu.
Na kanisa la Mungu, je, Kristo ako na kanisa katika ulimwengu huu? Tukasema kwa unabii wa Biblia, mwanamke anaashiria nini?
Kanisa.
Anaashiria kanisa. Mwalimu, Kristo ana makanisa mangapi?
Moja tu.
Mwalimu wangu, kitabu ni Wimbo Ulio Bora, Songs of Solomon 6 mstari wake ni wa 8.
Ndio mwalimu.
Je, tuone Kristo unaweza kuwa na wanawake wangapi ama unaweza kuwa na makanisa mangapi katika ulimwengu huu? 6 mstari wake wa 8. Tusome kwa wepesi.
Sema,
Wimbo Ulio Bora inasemaje?
wako malikia 60
Maandiko yanasema wako malikia 60, kwa njia nyingine yako makanisa 60
na masuria 80
na makanisa mengine 80
na wanawali wasiohesabika.
na makanisa mengine yasiyohesabika.
9.
9.
Huwa wangu mkamilifu wangu,
Lakini kanisa langu ama mke wangu, hiyo ni Kristo anazungumza, ua langu
mkamilifu wangu
ambaye ni mkamilifu wangu ni mmoja tu.
mmoja tu, mtoto wa pekee
Wangapi mtumishi? Ni wangapi?
mmoja tu,
Ni mmoja tu. Kwamba Kristo anasema ninayempenda ama kanisa ambalo nalipenda ni ngapi?
mmoja tu.
Mmoja tu. Mtumishi mwingine 6 mstari wa 3. Kwa hiyo kitabu
Biblia yasema, mimi ni wake mpendwa,
Biblia inasema, Kristo anasema mimi ni wake mpendwa wa hilo kanisa, naye ni wangu.
naye ni wangu, hulisha kundi lake penye nyinyoro.
Mwalimu mwingine, Wimbo Ulio Bora 2:16. Kristo anasema hilo kanisa ni langu na mimi ni wa hilo nini? Wa hilo kanisa. Kwamba kanisa ambalo linaweza kuwa la kweli ni moja tu. Na Kristo anasema mimi ni wa hilo kanisa na hilo kanisa ni wa nani? Ni langu. Wimbo Ulio Bora 2:16.
Mpendwa wangu ni wangu
Kristo anasema mpendwa wangu ama kanisa langu ambalo linaashiriwa na mwanamke kwenye unabii ni wangu
na mimi ni wake.
na mimi ni wake. Mwalimu, tusonge.
Naam.
Je, Kristo hakuna kanisa katika ulimwengu huu?
Swali
Kitabu ni Timotheo. Timotheo wa kwanza 3:15. Kama mtafika kule niwawekea hapa mbele.
yasema hivi: lakini nikikawia,
Inasemaje? Lakini nikikawia, ni Petero ni Paulo anamwandikia Petero, anamwandikia Timotheo, anaambia nikikawia,
upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
aha, ujue jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
iliyo kanisa la Mungu. Mwalimu, sio makanisa ya Mungu, kanisa la Mungu aliye hai
kanisa la Mungu aliye nguzo na msingi wa kweli,
na msingi wa kweli. Paulo anasema nikikawia kukuja, ujue jinsi kupasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu lililo kanisa, sio makanisa ya Mungu, kanisa la Mungu aliye hai,
aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
na hilo kanisa ni nguzo na msingi wa kweli. Kwa njia nyingine, mtumishi, kanisa hilo la Mungu litatetea kweli la neno la Mungu, kwamba ni kanisa linatetea nini?
Naam, ndiyo mwalimu. Kweli.
Ukweli wa Mungu. Watu wanauliza kweli ni nini?
Swali.
Ni swali. Tumepata kipengele cha kwanza cha kanisa la Mungu. Linafanya nini?
Ninafundisha ukweli.
Linafundisha ukweli. Sawa, swali, ukweli ni nini?
Swali.
17:17 Yohana inasema uwatakase katika kweli, neno lako ndilo kweli.
Naam mwalimu.
Hiyo ni kweli ya kwanza. Yohana 14:6 Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, uzima, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi. Kwamba ukweli namba 1 ni nini? Ni neno la Mungu. Ukweli namba 2 ni nini? Ni Yesu Kristo. Zaburi 119 verse 42.
142.
Maandiko yanasema nini? Kwamba sheria zako ndizo kweli.
Ndiyo.
Kwamba kweli ni nini? Kweli namba 1 ni Yesu Kristo. Kweli namba 2 ni neno la Mungu. Kweli namba 3 ni sheria za Mungu.
Ndiyo.
Kanisa la kweli la Mungu lazima litetee haya mambo yote matatu. Lazima lifunze watu kushika sheria za Mungu. Lazima lifunze watu neno la Mungu.
Tukasoma Babeli inasema kwamba inafunza watu kupokea mapokeo yao, sio neno la Mungu.
Ndiyo mwalimu.
Kwa hiyo haliwezi kuwa kanisa la kweli.
Kweli.
Nitalipataje kanisa la kweli?
Swali.
Mwalimu, kulipata kanisa la kweli imeelezewa katika kitabu kimoja kwenye Biblia.
Naam.
Kitabu hiki kimetupa historia ya kanisa la kweli.
Naam.
Tumesema kwamba Kristo alipokataa kanisa la Israeli kwa sababu walimkataa, alijenga kanisa lake juu ya akamwambia, anamwambia Petero, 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 nakwambia juu ya huu mwamba ambao ni mimi Kristo nitalijenga kanisa langu. Hilo kanisa la Kristo ndio nataka tufanye nini? Tulitafute.
Leo.
Na tulipata kutoka wapi? Kitabu cha Ufunuo.
Ufunguo.
Katika kitabu cha Ufunuo kinatuelezea wanawake wawili. Kuna mwanamke ambaye ni safi, kuna mwanamke ambaye ni kahaba, ambaye amehasi. Kwa nini anaitwa kahaba? Amemwacha mume wake ambaye ni Kristo, amemfuata mume mwingine ambaye si mume wake.
Naam. Naam.
Ndio maana anaitwa kahaba. Ameacha mafunzo ya Kristo, ameanza kufuata mafunzo ambayo ni mapokeo ya binadamu. Na huyu ni mwanamke safi kwa sababu anamfuata Kristo.
Ameasi.
Na mwanamke kwa unabii wa Biblia anasimamia nini? Kanisa.
Kanisa.
Mwalimu wangu,
Naam.
Wakorintho wa pili 11:2, Paulo anatuambia na maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimpate kumletea Kristo bikira safi. Huyu ni Paulo analiandikia kanisa la Korinto, anawaambia nyinyi kama mwanamke na inawaposea mume wenu ambaye ni Kristo. Kwa njia nyingine kanisa linafananishwa na nini? Na mke. Kwa hiyo kuna kanisa ambalo linamtii Mungu na kuna kanisa ambalo limefanya nini?
Linaasi.
Limeasi. Unaposoma kitabu cha Ufunuo, kanisa safi na kanisa lililoasi.
Naam.
Swali linasalia, nitalipataje kanisa la Mwenyezi Mungu?
Mm.
Tukaambiwa hili kanisa lililoasi. Jana tulisoma kwamba Mungu anasema limefanya nini? Limeanguka, limeanguka, kwa maana linaitwa Babeli.
Babeli.
Kristo anasema hili limeanguka, msifanye nini?
Mm.
Msilifuate, kwa maana limefanya nini? Limekwisha kuanguka.
Limeanguka.
Kristo akatuonya tusifanye nini? Tusilifuate. Ndio maana alituita jana tufanye nini? Tutoke kwa hili kanisa ambalo limeanguka. Katika kitabu cha Ufunuo 18:4, tokeni kwake enyi watu wa Mungu, kwa maana Mungu atalichoma hili kanisa lililoanguka. Tukapata hili kanisa ni nani? Ni kanisa la Katoliki.
Ndiyo mwalimu.
Nikakwambia baada ya kukuita katika kutoka Babeli, nikakueleza utaingia wapi kwenye kanisa la kweli. Hilo kanisa la kweli ni gani?
Hebu tuongoze mwalimu.
Mwalimu, unapoingia katika kitabu cha Ufunuo 12, Ufunuo 12 inatupa taswira ya mwanamke.
Naam. Naam.
Huyu mwanamke amejivisha jua, amesimama juu ya mwezi, juu ya kichwa chake kuna nyota 12.
Mm. Mm.
Jua na mwezi vinatupa nini mtumishi? Mwangaza. Kwa njia nyingine amejivisha na nini? Kitabu ni Zaburi 119 mstari wake ni wa 105. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga wa njia yangu.
Kwa huyu mwanamke amesimama katika Agano la Kale na amejifisha injili ya agano lipi? Agano Jipya. Amejifisha maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mafunzo yake yanatoka kutoka kwa maandiko, sio kwa mapokeo ya binadamu.
Ndiyo mwalimu.
Na kichwa chake tukaambiwa kwamba kuna nyota 12.
Mm.
Hizi nyota zinasimamia nini? Mwalimu, kabla ya Israeli kuasi Mungu, kabla ya kumkataa Kristo, hizi nyota 12 zilikuwa zinasimamia mataifa 12 ya Israeli.
Ya Israeli.
Walipomkataa Kristo, walipokataa mafunzo ya Kristo, Kristo akalikataa hilo kanisa la Israeli la Wayahudi, akajichagulia wanafunzi 12.
Ndiyo mwalimu.
Kwa njia nyingine, hizo nyota zikaanza kusimamia nini? Wanafunzi 12 wa Kristo.
Wanafunzi 12. Ah, mitume wake.
Hizo nyota zikaanza kusimamia mitume wa Kristo hadi leo, kwa sababu Waisraeli walifanya nini? Walimkataa Kristo.
Ndiyo.
Mtumishi wangu, nataka tuanze kwa wepesi.
Naam. Haya.
12 mstari wa kwanza. Tupe maandiko.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Na ishara kuu ikaonekana mbinguni,
mwanamke aliyevikwa jua
mwanamke aliyevikwa jua
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake.
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Endelea mtumishi.
Naye alikuwa ana mimba,
Naye alikuwa ni mjamzito, ana mimba.
akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Endelea mtumishi.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Endelea mtumishi. Endelea mtumishi. Endelea. Aha. Endelea mpaka ufike 5.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Endelea.
Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo la chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Mwalimu achie hapo kwamba akamzaa mtoto ambaye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Huyo mtoto aliyezaliwa alikuwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Tumeambiwa alipokuwa anazaliwa kulikuwa na joka. Huyu joka alikuwa anasubiri mtoto Yesu Kristo akizaliwa afanye nini? Amule. Huyu joka ni nani? Fika mstari wa 7 hadi 9 kwa wepesi. 12.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Kulikuwa na vita mbinguni. Endelea kwa wepesi.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Endelea.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Endelea tujue huyo joka ni nani. Endelea. Kwamba huyo joka ni nani? Ni Ibilisi na ni Shetani.
Naam.
Lakini mtumishi, Shetani hawezi kuja kufanya kazi ili umuone ndio huyo Shetani.
Naam.
Huwa anatumia mtu ama ufalme kufanya kazi.
Ndiyo. Ndiyo mwalimu.
Wakati Kristo alikuwa anazaliwa, Shetani alitamani kumula ama kumwangamiza.
Naam.
Kwa sababu hawezi kufanya kazi tumuone. Alitumia taifa gani kujaribu kumwangamiza Kristo?
La Kirumi.
Alitumia taifa la Kirumi. Aliingia kwenye taifa la Kirumi akalitumia kwa njia ya kujaribu kumuua nani? Kujaribu kumuua Kristo. Ndio maana unaposoma habari za kuzaliwa kwa Kristo, alipozaliwa, mfalme aliyekuwa anaongoza wakati huo ambaye alikuwa anaitwa Herode, Herode aliagiza watoto wote wafanye nini?
Herode.
Wauawe.
Waangamizwe wote wa kiume.
Watoto wote wa kiume. Shetani akijaribu kufanya nini? Kumwangamiza huyu mtoto Yesu Kristo. Ndio maana tunaambiwa kwamba huyu joka alikuwa amesimama anangojea mtoto akizaliwa tu hivi afanye nini?
Naam. Amwangamize.
Kristo alipozaliwa kwenye zizi la ng'ombe, tunaona wazee wa hekima wanatoka kule mashariki.
Naam.
Walipotoka kule mashariki wakakuja kumwona Kristo, wakapita kwa Herode.
Naam.
Herode akawaambia, mimi sijajua huyo mwenye amezaliwa ambaye ni mfalme.
Naam.
Akawaambia, lakini enendeni, mkimpata mfanye nini?
Muweze kuniambia.
Muweze kunijulisha habari ili nami niende kumwabudu. Lakini walipofika kule wakaambiwa, msirudie kwenda kumwambia pahali ambapo Masihi alipo.
Naam.
Na Yusufu katika huo usiku akiwa amelala akatokewa na malaika. Malaika akamwambia, chukua bibi yako na mtoto wako, watoroshe, wakimbishe, wapeleke katika mji ama sehemu ambayo ilikuwa inaitwa wapi?
Naam. Egypt.
Egypt, ili maisha ya Kristo yaanze kuponea.
Naam.
Kristo akaenda Egypt. Alipokaa kule Egypt, alipokuwa mkubwa, akarudi Israeli, akaanza kuhubiri, akahubiri injili ya kweli, akahubiri neno la kweli.
Naam.
Na watu wengi hawapendi kweli, mwalimu.
Ni ukweli.
Watu wengi hawapendi kuambiwa mambo ya ukweli. Kwa hivyo unauma kweli.
Ukweli wa umma.
Wakati ambao Kristo aliwaambia ukweli na ukawauma, wajua walifanya nini?
Walitaka kumwangamiza.
Wakapanga njama ya kumuua Kristo. Wakaenda kwa Herode, wakamwashtaki Kristo huko kule kwa Herode.
Pilato.
Wakati walimshtaki Kristo, Kristo akahukumiwa, akajaraswa pasipo na kosa, mwishowe akatundikwa msalabani.
Walimstaki kwa Pilato.
Haya mambo yote alikuwa anafanywa na watu wapi? Warumi.
Naam.
Warumi ndio waliomshika, Warumi ndio waliomcharaza, Warumi ndio waliowawanya mavazi yake, Warumi ndio waliomweka wapi?
Msulubishe msalabani.
Msalabani.
Lakini Kristo akawa msalabani siku tatu. Siku ya tatu akafanyaje?
Naam.
Akafufuka.
Akafufuka.
Wakati alifufuka akanyakuliwa hata mbinguni. Ndio maana Biblia inasema kwamba akanyakuliwa hata kwa kiti cha Mungu. Kwa hiyo shetani hakuweza kuwa na uwezo wa kumwangamiza Kristo.
Naam.
Wakati shetani alishindwa kumwangamiza Kristo, ama mtoto ambaye alikuwa amezaliwa na kanisa la Israeli, najua alifanya nini? Aligeuza ghadhabu yake. Unaposoma 13 kwa huyu mwanamke inasemaje?
Nasema hivi, na joka yule alipoona kuwa
Na yule joka alipoona ya kuwa,
ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule
endelea, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume, kwamba wakati shetani alishindwa kumuua Kristo, akaanza kulitesa kanisa la Kristo.
aliyemzaa mtoto mwanaume. Naam.
Wakristo wakateswa kwa ajili ya kusimamia imani yao. Mwalimu, unapotesa Mkristo yoyote ni kama kutesa Kristo.
Ni ukweli.
Wakati Paulo alikuwa anatesa Wakristo, Kristo alimpata akamwambia Paulo, Paulo, kwa nini unanitesa mimi? Kwa maana unapomtukana mtumishi wa Mungu ni kama kumtukana Kristo mwenyewe. Unapowarushia watumishi wa Mungu hata jiwe moja ni kama kumrushia Kristo jiwe.
Ndio.
Kwa hivyo huyu mtumi mpinga Kristo ama huyu shetani kumuudhi Kristo, akawa anatesa nini? Kanisa la Kristo. Ndio maana Paulo walipigwa mawe wakihubiri Injili. Ndio maana wanafunzi wa Kristo waliuawa kwa njia mbaya. Paulo Petero alisulubishwa, kichwa chake kikiwa kimeangalia wapi?
Chini.
Chini. Filipo alifungwa miguu yake na mikono yake kwa farasi. Farasi zikafukuzwa kwenda sehemu zote tofauti nne, akararuliwa mwili wake. Wengine wakapigwa mishale, wengine wakakatwa vichwa. Hata Paulo alipokubali Injili, baadaye alifanya nini? Alikatwa kichwa kwa kutetea imani ya Kristo. Watu wakateswa. Nimekuchezea filamu lakini muda umeisha. Watu wakaliwa na simba waliokuwa wakitetea imani ya Kristo. Watu wakachomwa, wengine wakasulubishwa, waliokuwa wanatetea imani ya nani?
Yes.
Ya Kristo. Lakini kila wakati shetani alipong'ang'ana kumaliza kanisa hili kwa kuwapiga, najua mtumishi, nini ilikuwa inafanyika wakati alikuwa anatesa Mkristo mmoja na mua Mkristo mmoja, zaidi ya 100 walikuwa wanaingia kanisani.
Alhamdulillah.
Nikuelezee kwa nini mtumishi.
Nieleze mwalimu.
Wapagani walikuwa wanaogopa kitu kinaitwa kifo, kwa maana hawajui ni nini wanakusudia baada ya kifo.
Kweli.
Lakini Wakristo walikuwa na imani ndani ya Kristo.